Tunaendelea na miswada yote mitatu. Mswada wa kwanza ni huu wa uchaguzi wa kuunda sheria itakayosimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na mswada wa pili unahusiana na swala zima la uundaji wa tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Ya tatu ni swala zima la sheria ya vyama vya siasa. Sasa tunavyokwenda, kwa kadri ya tathmini yangu ninaiona kwamba miswada yote mitatu imekwisha boreshwa kwa kiwango kikubwa. Kama yatakuwepo marekebisho, yatakuwa marekebisho madogo kwa kiasi fulani. Tutakuwa na sheria tatu nzuri kabisa ambazo zitaweka mazingira sawa kabisa au mazingira rafiki kwa ushindani wa vyama vya siasa. Lakini tunapozungumza habari ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pamoja na tume itakayosimamia uchaguzi wenyewe, pamoja na sheria ya vyama ambavyo vitawatoa wagombea ubunge, wagombea udiwani na wagombea urais, yako mambo ya msingi ambayo lazima yatazamwe katika vyama hivi vya siasa ambavyo hatimaye vitapaswa kutoa wagombea katika nafasi hizo. Jambo la kwanza la msingi sana ni vyama vyenyewe kujitambulisha kwamba vinajitambulisha na makundi gani ya jamii. Lakini vyama vyenyewe lazima iwe ni vyama vya umma, vyama ambavyo vya wanachama, sio kuwa ni makundi ya watu au kwa kweli kuchukua mithili ya miradi bubu ya wanasiasa au makundi ya wasakatonge. Vyama vya siasa lazima viundwe kwa namna ambavyo wanachama wataendelea kuwa na nguvu katika chama chao na ndio watakaoamua mustakabali wa chama chao cha siasa. Hili ndio jambo la msingi ambalo linapaswa. Lakini vyama vya siasa lazima vijitambulishe kwamba vinajitambulisha na kundi lipi, vinaamini nini, itikadi yake nini, imani yake ni nini. Malengo ya msingi ya vyama vyenyewe vya siasa lazima iwe ndio chimbuko la sera za vyama hivyo ambavyo vitasaidia kuvutia wananchi waweze kuvichagua vyama hivyo wakati wa uchaguzi. Kuwa na sheria nzuri ni jambo moja, lakini kuwa na vyama makini,madhubuti vya kizalendo ambavyo ni vyama vyenye sura ya nchi ni jambo la msingi katika kutafuta ushindi katika uchaguzi wa kuongoza na kukamata dola. Nje ya hapo hakuna sheria peke yake haiwezi kumpa ushindi au kukipa ushindi chama cha siasa ambacho hakijajiandaa kuingia katika ushindani na kuweza na kuwa na sera ambazo zitawavuta wananchi, na haiwezi kuchaguliwa chama cha siasa kwa kutegemea tu kwamba utakuwa mahiri katika ukosoaji bila kuofa alternative. Lazima vyama hivyo unavyokosoa madhaifu yaliyo katika serikali au chama tawala, lazima uje na mawazo mbadala kwamba sisi naamini katika jambo hili, imefanya moja mbili, sisi tukipewa madaraka tunakusudia kufanya moja mbili tatu. Kijenga vyama vya aina hiyo, tunatarajia kwamba vyenye sifa hizo, tunatarajia kwamba nchi hii itakuwa na vyama ambavyo vitatoa wagombea makini, wazalendo na ambao watakuwa wanaweka mbele maslahi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.